Bwana Issa, mambo vipi?
Ah, safi ndugu yangu bana.
Kama kawa.
Ah, kama Simba. Ukisalimiwa mwana Simba, mambo vipi? Unasema kama Simba.
Salamu mpya rasmi za wana Simba.
Mambo vipi? Kama Simba. Ukimkuta mtu nani mtu wa Simba wale unamwambia mchana mwema au za asubuhi. Akiwa mtu wa Yanga mwambie utajijua mwenyewe. Yani akiwa ni mtu wa Simba kama ni asubuhi unamwambia za asubuhi. Akiwa ni mchana unamwambia za mchana. Akiwa ni utopolo unamwambia utajijua mwenyewe. Kwa sababu ile nchi hana faida yoyote. Awepo asiwepo hana faida yoyote. Ndio maana hata Mama Samia akatuposti kwa sababu ni watu ambao tuna mchango kwa kwenye nchi na ni watu ambao tunapambana kutangaza nchi.
Tutaka tuanzie hapo kwenye ule msemo wa Mama Samia ambao ameipongeza kwa kuipa kongole Simba Sports Club. Uko wewe kama moja kati ya mashabiki kindaki wa Simba Sports Club, mmeipokea katika mapokeo gani?
Kwanza tulifurahi sana. Ila cha pili, sisi kama wana Simba tulifarijika kuona president number 1 Tanzania, rais mwanamama, rais mwenye upendo, rais mpambanaji, rais mtu wa kazi, anaposti kwenye peji yake. Unajua tu ile, wewe posti Ikulu. Anaposti mama mwenyewe, lakini za ndani kabisa. Anaposti picha ya kupiga kwenye TV na simu yake. Pop. Afu anakuja ana crop mama. Ana crop ile picha, ana type. Rais yuko busy bana. Huo muda kaupata wapi? Kwa mahaba gani? Wataangalia game. Watu walijaa sana uwanjani. Watu walijaa mara mbili ya uwanja. Wewe ushawahi kuona unalipia sita afu ukae, unasimama? Ndio ilikuwa uwanjani. Kwa watu tuwaulize si wana kamati ya uwanja, si TFF, si tuwaulize wale Selcom. Tiketi zimejaa lakini bado kwenye simu ni open. VIP B ilikuwa bado iko wazi na A iko wazi. VIP B na C ziko wazi. Ukikata tiketi unaingia pale uwanjani lakini ukae chini. Na mimi sijakaa. Na hata pesa yangu nilipost niko kwenye bomba. Lakini nimesikia raha kwa sababu niliahidi sitokaa.
Kwa ajili ya kushangilia kwa support.
Kushangilia tu. Kwa hiyo tumefurahi sana na tuambie tu wenzetu wana Yanga, wana Utopolo kwamba mgonjwa akizidiwa na sisi kama wana Simba tutaka apone, ila kwa mapenzi ya Allah mgonjwa hawezi kupona.
Tumeona katika peji yako ya Instagram uliposti kuna picha fulani hivi, kuna jamaa yupo juu, alafu kuna mdada anaanguka kwenye mwamba hivi, alafu yule mdada zikekwa alama ya Young Africans, ile nembo yao ikiwekwa na Mungu, akiwekwa na Azam, alafu juu ndo Simba anamvuta, alafu katika caption yako kaandika, bwana muache huyo atatuchelewesha. Nini kwa maana yake?
Tushabeba sana. Mwaka jana tumebeba, mwaka juzi tumewabeba, na ni wabishi sana ukiwabeba. Kwa sasa hivi tutakuwa busy na mambo yetu. Sio kusema eti kuna timu zingine ziende watatuchelewesha. Sababu sisi hapa tunaingia makundi mara 4 mfululizo. Lakini tumeingia makundi wakati wa Instagram, WhatsApp, Twitter, Facebook. Yanga hawajawahi kuingia makundi kukiwa na WhatsApp. Akija mtu wa Yanga hapa ananiambia kama aliingia makundi akawa na video yoyote ya WhatsApp, Instagram, niko pale. Kwa sababu Yanga hajaingia makundi. Hata wale wenyewe wa kuhadisia makundi yao hawakuwepo. Kwa hiyo ni sawa sawa tu hawajaingia makundi, waliingia miaka hiyo ambayo hakuna sheria za mpira. Na wakati wanaingia makundi, Simba iliwaazima wachezaji watatu. Za ndani nakupa hizi. Waliazimwa wachezaji watatu na Simba. Kwa hiyo hapo hamna sheria ya mpira. Kwa hiyo kiufupi hawajawahi kwa makundi. Ilikuwa sheria hamna. Wakati sheria ya mpira zimeanza za kiume na za kisheria za CAF na TFF, Yanga hajawahi kuingia makundi. Kwa hii niweke wazi, sisi kama wana sport tunaumia sana. Lakini tumefurahi sana, mji umepoa. Kwa sababu Simba sio washamba wa shamba. Simba sio viherehere. Mji umetulia vizuri, kazi inaendelea, mama yuko huko ana ziara yake, Huko mawaziri wanafanya kazi zao, serikali inafanya kazi zake, masoko yako wazi, sisi tuko kwenye kazi zetu, nchi imetulia kabisa. Sasa wangeingia makundi, subhanallah. Ungesikia maroli hapa, sijui nini, shida tupu. Kwa tunashukuru Mungu sana. Tunashukuru Mungu sana. Mpira Mgunda limeleta heshima kubwa. Lakini tufurahi sana kwa sababu sisi ni Watanzania na tunaongozwa na kocha Mtanzania. Ni furaha kubwa sana. Hakuna kitu kizuri kama shule yenu inaongozwa na mwanafunzi wa kwanza ambaye ni Mtanzania. So anaongoza lakini ni Mkenya. Amjisikii poa. Kwa hiyo tumefurahi sana tunaongozwa na Mtanzania, na rais wa timu Mo amesema wanakutana na Mgunda. Kutana na Mgunda waongee na Mgunda anataka nini. Sasa kama Mgunda bado hajapewa mshahara milioni 50 au 100 vile, akipewa mshahara itakuwaje? Ataua mtu. Kwa hiyo sasa za ndani kabisa watu wanasumbua huko kwenye TFF, wanaomba waamuzi wapangiwe. Nyie si wanaume? Nyie si mmesajili kina Aziz Ki na kina Mayele? Why mnahangaika TFF? Bana, waamuzi weka hawa, weka hawa. Tunaomba msipate muhaho.
Kwenye mechi ya tarehe 23 hiyo.
Mpira dakika 90. Twende uwanjani. Na za ndani kabisa mpira wa dabi ni ushirikina. Tumeahidi sisi tulikuwa tupende ushirikina, ila hii dabi mimi naingia mzigoni moja wapo. Niko mzigoni. Tunaingia shamba Alhamisi. Tunaingia shamba Alhamisi. Mpira wa dabi ni ushirikina. Hii hatuiachi. Tuko nao. Wanaweka mguu, tunaweka mguu. Mkono tunaweka mkono. Wakipita chooni tunapita chooni. Yaani hii hamna mambo masiala. Na ndio wana Simba, hamna masiala. Kabisa. Kote huko tatu na heshima yetu kubwa. Hatuhitaji heshima yetu ivunjwe na watu hawa, watu wa mtaani mtaani hawa. Vidagadaga hawa sisi. Wewe. Sisi ndio wananchi. Lini kaposti Mama Samia? Unamtaja? Ingia peja wao angalia. Stop sio bana. Sisi ndio wananchi yetu hii.
Walipiga simu usiku.
Kuna wananchi afu kuna wananchi ndio sisi. Kuna wananchi afu na wananchi ndio sisi. Sasa hivi dabi yoyote ni ushirikina. Na ambaye amini ushirikina basi huyo apumui.
Bwana.
Baba tupo sasa hivi. Afe kipa afe beki. Weka mguu, weka mguu.
Kuna watu nilio kuwasikia wanasema, mashabiki hao wakasema Mgunda wakati yupo Coastal ndo alisababisha mpaka finali ile zikatoka 3-3. Sasa hivi Mgunda akabidhiwa kikosi cha Simba Sports Club, wanajaribu kuimagine mechi itakuwa ina ugumu gani
Nafikiria sasa Mgunda yuko na wachezaji wadogo sana kule. Sasa huko ana quality. Lakini Okra. Okra ni mtu ambaye ukimwaga maji na yeye maji hayajafika yakishafika.
kwa spidi.
Kwa spidi. Na anaweza akakuchukua kama anapiga afu kasimama. Kwa hiyo ukienda yeye zamani kashafika kule. Ila kuna pale kuna Chama. Chama ni pumziko la moyo. Mwagilia moyo. Mpira akishika Chama ni kama mtu ambaye kama haendi. Kama tuondoki vile. Kama tuondoki vile. Nasikia kelele huko wanalia. Nasema majirani kwani vipi? Nyama amefanya yake. Nauliza kwani vipi? Nyama hawaamini, hawaamini, hawaamini mapema. Tarehe 23. Waje na blouse, waje na kibwaya, waje na kanzu ambazo wamenunua huko. Hawachomoki pale. Waje na blouse, waje na kibwaya, pale hawatoki. Tarehe 23.
Wanasema watapozea machozi yao bana kwa mechi ya 23.
Nisikilize vizuri. Wafanyeni tunajua. Kwa sababu tunajua. Tushaelewa kila kitu sisi.
No doubt.
No doubt bro. Yaani sisi tunaelewa kila kitu. Kwa sababu gani? Walikuwa wenyewe ushirikina ndo jadi yao. Sisi tunaingilia mbele, wenyewe wanaingilia chooni. Kwa sasa hivi bora tupigwe faini na TFF. Njia yao sitapita hiyo hiyo. Uchawi kwa uchawi. Ndio uchawi unavyoenda. Sio uchawi kwa dua, utakufa. Uchawi kwa uchawi. Ndumba ndumba. Chale chale. Mnyanga mnyanga. Dadadeki. Na sasa hivi pira Mgunda hilo. Pira la Kisambaa hiyo. Ongoshe mgosi wa kijanja. Namnani, namnani, namnani kwa mtonga. Wa kijanja, wa kijanja. Mgunda!
Hatari hiyo na mambo haya tena Tanga tena. Misha nimewatanga shekh. Hatari.
Kuna mtu niliwahi muuliza, lakini nafikiri hii sasa wewe nikuulize hili swali kwamba niliona meme ambayo inazungumza kwamba Phiri anahitaji nafasi moja kufunga goli moja, Mayele anahitaji nafasi 5 kufunga goli moja.
15. 15. 15 afu goli moja. Phiri moja tu. Na wala Phiri haongelewi. Kama mchezaji wa Man City.
Hala. Phiri ni Haaland.
Phiri ni Haaland. Moses Phiri, one love sana, mwamba kabisa. Umetufanya sisi wana Simba tuwe tena mabregedia. Sasa hivi raha, sasa hivi ukutana na mwana Simba. Yaani sasa hivi mwana Simba. Wewe Phiri, wewe. Phiri utatuua, eh?
Manara na hali gani?
Ah, bwana tikiti maji ana muhao. Tikiti maji ana muhao na uzuri ni kwamba kaolewa. Za ndani hizo.
Kivipi?
Ah, baba uone tu picha zile. Kaolewa kaka. Kuna kuoa afu kuna kuolewa. Kaingia kwenye peji yake tikiti maji afu angalia zile zoom zile. Kaolewa. Mtu alioa share anapanga watu wavaeje, anapanga apelekwe pelekwi. Ona mimi hapa naenda. Ah. Pelekwe pelekwi. Mimi wake zangu napanga mimi. Utaenda hapo, hapo uende. Hamna mambo wanawake wawili wa taongeza ndani hapa. Kuna viongozi wakubwa wa nchi wanawake wawili wawili. Hawajawahi kuwa tu out wote. Sikaoa. Anapanga yeye mwanaume. Alafu kuna zamu kwenye ndoa. Sasa inawezekana vipi wewe zamu ya huyu muoe na huyu? Maana umeolewa. Za ndani. Mwamba uweze kukuta na wake zangu wote wawili. Kuna zamu. Siku tatu, siku tatu. Zamu ya huyu ndo kuna event, nitaenda na huyu. Zamu ya huyu kuna event, nitaenda na huyu.
Sio kwamba labda ni upendo.
Haiwezekani kama muolewa ndo utaenda wote, hao wanakupangia hao. Haiwezekani. Twende wote. Umeolewa kaka. Kuna kuoa, kuna kuoa, alafu kuna kuolewa, alafu kuna kuoana. Kuoana maana yake ukifika nyumbani pale, mfano wewe ndo mdogo wa mtu, blaza nipe TV ile. Ile ndogo ambayo iko chumbani ambayo uitumie. Ah bwana, ongea na shemeji yako. Ila mimi mwamba, ukitaka suti yangu, kanzu, TV ambayo situmii, naamua pale pale. Marija. Mwanaume alooa. Aso utasikia hiyo mdogo wangu bana. Sasa
Ujue tayari.
huwezi kuwa Simba wewe. Huwezi kuwa Simba. Simba yote ndio kwa hivyo ana msimamo. Simba yote hujua na nguruma. Simba yote ina maamuzi hapo kwa papo. Huwezi kuwa Simba ukawa sio Simba. Simba yoyote unamwona Simba yoyote. Nenda uwanjani angalia hapo. Na ndio watu ambao uwanja unajaa kwa wakati.
Simba.
Hawana clip yao yoyote ambayo full uwanja. Watu postie, labda wa edit. Watoe wanatafuta watu ambao wamepost na achana na makamera si nini zile video za simu ambazo zimepigwa mfano, yani kama hivi video ya simu kama hivi kama hivi. Simu yangu napigia, wanitafutie mtu yote wa Yanga atoe simu yake aliochukua video uwanja mzima kwa simu bila kuedit. Bro, acha bro.
Hii ni mechi ya juzi.
Juzi bro hii. Sasa achana na Simba Day. Achana mwaka jana, Simba Day mwaka jana. Unakuwa uwanjani hata njaa usikii. Unakaa pale unaagiza kuna nini pale maji au tangawizi. Vitafunio ni wale watu wote. Unasikia raha bro, sisi mnyama. Una enjoy yani. Lakini nini tunashangaa sana pale uwanjani. Za ndani, si ni kiongozi wa uwanja, si nini, si ni Simba, si ni Yanga yule, hatujui. Ikifika baada ya game wanawafukuza watu. Aibu. Ndio sana. Kwa hiyo mimi si hatujapenda.
Tumeona umepost ile ratiba ya siku ambayo Simba inacheza mechi.
Inapaswa hivyo kuanzia asubuhi, mchana, jioni, gemu inaendelea, gemu inaisha, alafu utaamua wewe sasa umwagilie moyo au uende. Imekuwa ni moja kati ya kawaida ya maisha ya Simba.
Na sio hiyo tu, nilipost wakati nampokea Israel Mwenda na nampokea Sakho na Kibu Dennis. Niliwazuia pale. Niliwazuia pap, afu nikawaambia, nikaongea maneno pale, nikamwambia.